Nitasoma neno la Mungu kitabu cha Ufunuo 20 ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa lile la moto. Tarudia tena, mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Nataka tushehe kitu kimoja kinasema hivi: Jehanamu linatisha lenyewe, Jehanamu linatisha lenyewe, na wala sio wahubiri kuwatisha watu. Jehanamu linatisha lenyewe na wala sio wahubiri kuwatisha watu. Kuna watu wengi sana wanaposikia mahubiri ya kuhubiriwa jehanamu, wanadhani wahubiri wanawatisha watu. Watu wanaposikia moto wa milele wenye mateso, wanadhani ni wahubiri wanawatisha watu, hasa wengine wanasiolojia walioharibika. Nisikilize, Biblia inachora picha ya kutisha juu ya mwisho wa watu wasio haki, ya watenda dhambi. Biblia imechora picha ya kutisha juu ya mwisho wa wasio haki. Inasema juu ya ziki na shida zinazopatikana katika hilo ziwa la moto, kilio na kusaga meno, maangamizi ya milele na tanuru la moto. Inazungumzia juu ya vifungo vya giza, adhabu ya milele, jehanamu kwenye moto usiozimika, ziwa la moto liwakalo kiberiti, na moshi wa maumivu ambao hupanda juu milele na milele. Leo tunataka tukumbushane kupitia kipindi hichi cha Tukumbushane kwamba jehanamu linatisha lenyewe na wala sio wahubiri wanawatisha watu. Hata kama ukijaribu kulipunguza katika mahubiri yako ili wafurahishe watu, hata kama ukijaribu kulipunguza katika mahubiri yako ili wafurahishe watu, nakwambia jehanamu liko pale pale, linatisha lenyewe. Leo nataka tujikumbushe, tuwahubiri watu injili iliyo sahihi, tuambie watu ukweli wa jehanamu lilivyo, maana hata kama ukijaribu kulipunguza halitapunguzwa makali yake. Ni mahali pa mateso, ni mahali si pa kuomba ufike hapo, ni mahali si pa kutamani, ni mahali ambapo mwanadamu atakuwa peke yake. Utakuwa na mama yako, utakuwa na baba yako, hautakuwa na mchungaji wako, tutakuwa na waumini. Kama tutapotea, kama tutaingia huko, nakwambia jehanamu linatisha lenyewe, na wala sio wahubiri wanaowatisha watu. Wengi wanadhani wahubiri wanapohubiri mambo ya jehanamu, moto wa milele, na kuambia watu waokoke, wamwamini Yesu, waache maovu, wanadhani ni wahubiri wanawatisha. Achana na mtazamo huo. Leo ninakufundisha jehanamu linatisha lenyewe, linatisha lenyewe ukilisoma, na sio wahubiri kuwatisha watu. Wanao nia njema, wahubiri wanaosimama kuitangaza jehanamu, kuambia watu wasiende huko, wanao nia njema, wanao nia njema wanawake wanaohubiri kuacha dhambi, wanao nia njema wa vijana wanaotukumbusha, wanaowakumbusha watu waache kutenda dhambi. Wasipoacha kutenda dhambi watakwenda jehanamu, maana jehanamu linatisha lenyewe. Ukisoma tu picha yake jinsi lilivyo, mwanadamu, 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 unaweza ukasema kwa nini nilikuwepo duniani? Ninakukumbusha siku ya leo kubadilika katika maisha yako, tubadilike katika maisha yetu, tumuogope Mungu, maana jehanamu linatisha, linatisha lenyewe na wala si wahubiri kuwatisha watu. Nataka niombe sasa maombi haya machache. Bwana Mungu wa mbinguni, tujalie mimi na msikilizaji wangu tusiende huko ambako wewe umekusudia kuwatupa wasio haki. Nisaidie e Bwana, tusaidie e Mungu, tusaidie mfalme wa mbinguni, tusikutane na moto wa jehanamu, bali tujilinde, tuifuate sheria yako na amri yako, ili ya kwamba tupatikane katika kitabu cha uzima. Ninakuombea msikilizaji wangu.
Upatikane katika kitabu cha uzima wa milele, ili usitupwe jehanamu, maana linatisha. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni anisaidie. Amen, amen.